Ni Jumaa Mei 18 mwaka huu wa 2018. Karibu kuungana nami Mary Mgawe kutoka Washington DC kwa habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo. Twende pamoja. Raia wa Burundi wanasubiri kwa hamu matokeo ya kura ya maoni iliyofanyika jana. Na viongozi wa Afrika waonywa kuhusu mabadiliko ya katiba yanaweza kuvunja amani katika nchi zao. Shukrani tena mtazamaji. Na leo katika Duniani Leo tunaanza na taarifa za kisiasa huko Burundi, ambapo nchi hiyo inaendelea na zoezi la kuhesabu kura ya maoni iliyofanyika jana nchini humo. Tume ya uchaguzi inatarajiwa kutangaza matokeo mara baada ya kukamilisha kuhesabu kura katika maeneo yote nchini humo. Hata hivyo, shirika la haki za binadamu Human Rights Watch linasema takriban watu 15 wamekufa na wengine 6 wamebakwa wakati wa kampeni za kupiga kura hiyo ya maoni iliyofanyika jana Alhamisi. Kama itapitishwa kuwa sheria, basi itamwezesha rais aliyoko madarakani sasa kuendelea kuongoza hadi mwaka 2034. Kundi hilo la Human Rights Watch linasema vikosi vya usalama na washirika wake wanamgambo vijana wa kundi la Imbonerakure walitengeneza mazingira ya hofu na vitisho kabla ya kura ya maoni Alhamisi. Rais Nkurunziza aliingia madarakani mwaka 2005 na muhula wake unatakiwa kuisha mwaka 2020. Na katika taarifa nyingine, kongamano la kikanda la viongozi wastaafu wa Afrika kuhusu nafasi ya Afrika katika mfumo wa amani na usalama ulimwenguni limefanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania, na kutambua kuwa hali ya amani na usalama barani Afrika inaendelea kukabiliwa na changamoto nyingi, na hivyo kuhimiza wadau wote hasa viongozi wa Afrika kuzidisha juhudi za kuimarisha ushirikiano na uwezo wa kujenga na kulinda amani. Nchi za Somali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimetumika kama kitovu cha majadiliano hayo. Na rais mstaafu wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud amesema nchi za Afrika ili kuepuka mifarakano inayosababisha vurugu ni vyema kutambua umuhimu wa katiba zao na kuziheshimu, kwani ukiukwaji wa katiba ndio chanzo kikuu cha migogoro katika bara la Afrika.
In many African countries, they use interim constitutions. Many African
Nchi nyingi barani Afrika wanatumia katiba za mpito, wanabadilisha katiba nyakati za mvutano. Katiba haipaswi kubadilishwa kipindi hicho. Katiba inatengenezwa katika utulivu ili iweze kutatua matatizo wakati wa mivutano, na hili ndilo limekuwa chanzo cha matatizo katika maeneo mengi katika bara hili, na ninafikiri kwa kuboresha utawala wetu ni jambo nyeti sana, na ndiyo hasa kongamano hili linakosimamia.
Lakini kongamano hilo chini ya mwenyeji wake rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa, baada ya majadiliano ya kina, limeainisha mambo yanayopaswa kufanywa na viongozi wa barani humo, ikiwemo kuimarisha uhusiano baina ya Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku la msingi zaidi likiwa ni uwezo wa Baraza la Usalama la Afrika hasa kuwa na msimamo wa pamoja kwa mustakabali wa bara la Afrika.
Tumeona umuhimu wa kuimarisha muundo na taratibu za kazi za Baraza la Usalama la Afrika, wanachama wake, taratibu zake, uwezo wake kifedha na uwezo wake vile vile kwa wataalamu na wasuluhishi. Hilo ni moja ya mambo ambalo tumelitambua na tunalifikisha kwenye makao makuu walitazame.
Na katika taarifa nyingine, baadhi ya wanawake nchini Kenya wamesikitishwa na hatua ya Mahakama Kuu kupinga ombi lao la kutaka kugawana mali nusu kwa nusu baada ya talaka. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, anatuarifu zaidi kuhusu maamuzi hayo yaliyofikiwa Nairobi, Kenya.
Ni pigo kwa wanawake wa humu nchini Kenya baada ya Mahakama Kuu kupinga ombi lao la kugawana mali nusu kwa nusu baada ya talaka.
Kulingana na mkurugenzi wa muungano wa kutetea haki za wanawake kupitia FIDA, kifungu cha 45 sehemu ya 3 inayohusu ndoa na mali inafaa kufutiliwa mbali, ndiposa walifika mahakamani kuitaka iharamishe sheria iliyopo kuhusu kugawana kwa mali baada ya kutalikiana na kusema hawakufurahishwa na uamuzi huo.
I think the thing is we look for perfection, and then people will watch, and of course the only thing they'll pick from watching is the part that you didn't get. So that's what you fear. Uamuzi ambao tulitarajia ni kwamba jaji angeweza kusema ya kwamba ile section 7 ya Matrimonial Property Act hailingani na constitution ili iweze kutolewa, repeal of the section 7 of the hiyo Matrimonial Property Act. Na alafu mwisho pia aweze kusema tukiwa tunasema hii non-monetary contribution ya kina mama tunaipima kivipi?
Aidha, Teresa Omondi amekosoa uamuzi wa Jaji Mativo kwa kusema uamuzi huo umerejesha Kenya hatua nyingi nyuma katika kutetea haki za wanawake.
Itabidi tubadilishe kampeni zetu, tuambie kila mama ukiolewa lazima ensure uko na receipt. Na hiyo tutakuwa tunasema nini kuhusu ndoa? Tutakuwa tunaishi ile ndoa ambayo kila kitu ninaponunua na nukuli chini, eh? Unasema kuandika chini. Ama itakuwa kila saa mwanaume akileta chochote anasema ni ngapi ameleta, wewe pia unaleta, ili ikiwa kutakuwa na siku ambayo tutaachana, ndoa zitaishi kweli?
Baadhi ya Wakenya wanaunga mkono uamuzi wa Jaji Mativo na kusema wanawake huchukua fursa kama hizo kuwaacha waume zao ili kutajirika licha ya wao kuishi kwa ndoa kwa muda mrefu.
Jaji amejaribu kuleta usawa, maanake kuna vile pia wamama siku hizi wamechukua jukumu ya kutishia wazee kwamba tuachane na tugawanye mali. Nia na dhamira yake ni kugawa mali, ama ni ile mali ya ule mzee, ama ile ndoa alikuwa anakuja juu ya mali. Sasa masuala kama hiyo itakuwa hizo vipengee zinaweza zuia masuala ya wamama kuwa na fikra za kupora mali kwa njia ingine isiyofaa.
Uamuzi huo hata hivyo umewakeketa maini baadhi ya kina mama ambao wanasema mama huhusika pakubwa katika kujenga mali ya familia.
Wajue mama ndio ako jukumu kubwa. Bila mama, mama ndio kinga ya nyumba. Mama akiharibika, kila kitu itaharibika, hata mzee hatakaa kwa njia mzuri.
Kufuatia uamuzi wa Jaji John Mativo, muungano wa kutetea wanawake nchini Kenya FIDA sasa unapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kusema uamuzi huo umeweza kuwasongesha nyuma na vilevile kuweka kizingiti dhidi ya kampeni ya kuwatetea wanawake. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba limeongeza kiwango cha ufahamu kuhusu afya ya umma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na hatari ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola kutoka kiwango cha juu hadi cha juu zaidi katika ngazi ya kitaifa. Hii ni baada ya kuthibitisha maambukizi mapya ya Ebola katika mji wa Mbandaka unaokaliwa na zaidi ya watu milioni 1 ulio kaskazini magharibi Ikweta. Gina Haspel atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza shirika la upelelezi nchini Marekani baada ya bunge la Senate kuidhinisha uteuzi wake. Haspel amepata kura 54 dhidi ya 45. Wademokrat 6 wamempigia kura huku Warepublican wawili wakipinga uteuzi wake na hivyo kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Mike Pompeo aliyoteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Rais wa Marekani Donald Trump na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg wamekutana mjini Washington Alhamisi, huku kukiwepo hali ya mzozo kati ya Marekani na washirika wake wa karibu wa bara Ulaya. Mwanadiplomasia huyo wa nchi za Ulaya amesema kwamba juhudi zinafanywa kuhakikisha kwamba mkataba wa nyuklia wa Iran hausambaratiki, wiki moja baada ya Rais Donald Trump kuiondoa Marekani. Na wanajeshi wahandisi wanaondoka Puerto Rico Ijumaa hii na kumaliza kazi ya kurejesha nguvu za umeme katika sehemu inayokaliwa na Wamarekani na kukabidhi jukumu hilo kwa mamlaka ya umeme ya Puerto Rico ambayo imefilisika.
Zaidi ya watu 16,000 wanaripotiwa kukosa nguvu za umeme katika muda wa miezi 8 baada ya kimbunga cha Maria kupiga kisiwa hicho na kusababisha uharibifu mkubwa.
Tunaendelea na Duniani Leo, na leo ni Ijumaa, ni wakati mzuri kupata habari za michezo ukiwa unajiandaa kwenda kupumzika katika weekend. Hapa studio niko na mwenzangu Idi Ligongo. Kwako Id.
Asante sana Mary Mgawe. Unajua zikiwa zimesalia siku chache kabisa, chini ya mwezi kabla ya kombe la dunia kuanza. Sasa timu kadhaa zenyewe zikiwa zimeshatangaza majina ya awali ya vikosi vyao kwa ajili ya kombe la dunia. Kocha wa Ureno Fernando Santos amefanya maamuzi magumu alipochagua wachezaji 23 watakaoelekea nchini Russia kwa ajili ya kombe la dunia. Karibu nusu ya wachezaji wa timu ya taifa ya Ureno walioshiriki kombe la Ulaya mwaka 2016 na kuibuka mabingwa wameachwa katika kikosi hicho. Kocha huyo pia alielezea ugumu wa kundi lao na kuweka wazi kwamba lazima wapigane kugombania nafasi moja ya kundi B na timu tatu za Morocco na Iran, kwani Uhispania watakuwa na kila sababu ya kusonga mbele. Ureno yenyewe itapambana na Uhispania Juni 15 na baadaye na timu za Morocco na Iran. Kati ya walioachwa kwenye kikosi hicho cha Ureno ni Andre Gomes, nyota huyu wa timu ya Barcelona ya Hispania, nani mchezaji aliyewahi kuwika sana akiwa na timu ya Manchester United chini ya kocha mkongwe kabisa Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ambayo inavyokwenda katika upande wa timu ya Ureno ambayo ipo katika kundi B, ambapo itatazamiwa kwamba basi watakuwa wanagombania zile nafasi mbili za juu baina ya timu ya Uhispania ambayo inaelezwa ni moja kati ya timu tatu bora kabisa katika kombe hilo la dunia la mwaka huu wa 2018, ili tuone kipute kile ambacho kitaendelea nchini Russia. Sasa tukiwa bado tunaendelea na habari mbalimbali za michezo, moja kwa moja sasa hivi tuelekee nchini Italia ambapo mlinda mlango mashuhuri na mkongwe kutoka Italia Gianluigi Buffon Gigi, ambaye baadhi ya wanasoka wanampa hadhi ya kuwa nyanda bora kabisa kwa kipindi chote toka dunia iumbwe, kesho atacheza mchezo wake wa mwisho kabisa kabla ya kustaafu soka. Gigi amekipiga akiwa na klabu yake ya Juventus kwa miaka 17 kabla ya kuja Juve. Alianza katika timu ya Parma hapo mwaka 1995. Gigi amekuwa si mwenye bahati na alitazamiwa kustaafu soka mara baada ya kombe la dunia mwaka huo, lakini timu yake ikashindwa kufuzu na klabu bingwa barani Ulaya akaambulia kadi nyekundu. Sasa Gigi hapa yeye amesema haya maneno.
Che sabato sarà la mia ultima partita con
Jumamosi nitacheza mchezo wangu wa mwisho na Juventus na nadhani itakuwa ni nafasi nzuri ya kumalizia historia yangu.
Naam, basi mchezo wa kesho wa Juve na Verona utamwaga Gigi na tukiamini kumaliza vyema historia yake akiwa golini. Arrivederci Gigi, ciao Gigi, kwa heri. Hapa Mary najitahidi kidogo kusema Kitaliano kumwaga Gigi Buffon. Kwako Mary.
Na kuona Idi umejitahidi kwa kweli. Basi ni hayo tu mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo kutoka hapa Washington DC. Mimi hapa ni Mary Mgawe, lakini ningependa nikukumbushe tu kidogo, unaweza ukawa unafuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kumbuka Jumatatu michezo, Jumanne tunakuwa na afya, Jumatano tunakuwa na teknolojia na biashara, na Ijumaa tunakuwa tena na michezo. Kwa heri.